Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ikijiandaa kwa uchaguzi kesho Desemba 20, wanufaika wa mafunzo yaliyotolewa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO ya kukabili na kuzuia habari potofu na za uongo wafunguka.
Alikuja akatufundisha kutuonesha namna gani unaweza kujua hii habari ni ya uongo ama ni ya ukweli. Namna ya kwanza alituonesha nani alisaini habari na hiyo habari inatokelea wapi na inakuwa na tarehe gani.
Na muhimu ni kuona habari hizo zimetokea wapi na aliyezitangaza ni nani na zina mafaa gani kwa wananchi.
Kuna vitu vimoja vimoja ambavyo tumeweza kuvijua sasa, tumefunzwa ambavyo vinaonyesha kama habari hii ni ya uongo ama ni ya kweli.
Na leo basi mashinani inamulika uwezo wa filamu katika simulizi ya hadithi kuhusu tamaduni na haki za binadamu nchini Somalia. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 19 ya mwezi Desemba mwaka 2023, nami ni Assumpta Massoi ninakukaribisha kupata tuliokuandalia, ikiwemo mada kwa kina inayokupeleka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako kesho ni siku ya uchaguzi mkuu na tunamulika habari potofu na za uongo. Lakini kwanza ni fursa ya Flora Nducha na habari kwa ufupi.
Asante Assumpta. Nanzi ya Gaza, ambako leo Umoja wa Mataifa umeonya kwamba ni mahali hatari zaidi kuishi kwa watoto. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF James Elder amesema siku baada ya siku ukatili wa hali ya juu unadhihirika.
Day after day, that brutal reality is reinforced. Over the past 48 hours, the largest remaining fully functional hospital in Gaza has been shelled twice.
Katika saa 48 zilizopita, hospitali kubwa zaidi iliyobaki ikifanya kazi imeshambuliwa mara mbili.
Now, that hospital, Al Nasser in Khan Yunis, it not only shelters large numbers of children who have brutal wounds of war, but it also shelters hundreds and hundreds of women and children from across the Gaza Strip who are simply seeking safety.
Hospitali hiyo ya Al Nasser iliyopo Khan Yunis sio tu kwamba inahifadhi idadi kubwa ya watoto ambao tayari wamejeruhiwa vibaya katika mashambulizi kutoka majumbani kwao, lakini pia inahifadhi mamia ya wanawake na watoto wanaosaka usalama. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA limesema zaidi ya asilimia 60 ya miundombinu Gaza imesambaratishwa kabisa na zaidi ya asilimia 90 ya watu wametawanywa. Nchini Sudan, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR leo limesema linatiwa wasiwasi mkubwa na kiwango cha janga la watu ambao wanaendelea kulazimika kutawanywa ndani ya Sudan na katika nchi jirani. Shirika hilo limesema mamia kwa maelfu ya watu wamefurushwa makwao katika mapigano mapya kwenye jimbo la katikati mwa Sudan la Al Jazeera lililoko kusini mashariki mwa mji mkuu Khartoum. Na nimalizie na masuala ya kilimo ambapo hii leo ripoti mpya hali ya mifumo ya chakula duniani kote katika kuelekea mwaka 2030 iliyochapishwa na mradi wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, ambao unaangalia mifumo hiyo ya chakula kuelekea ukomo wa malengo ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030, inatoa tathmini ya kwanza ya ufuatiliaji wa kisayansi ili kuwaongoza watu wanaotoa maamuzi ambao wanataka kufanya mabadiliko ya jumla katika kilimo cha kimataifa na mifumo ya chakula. FAO inasema mabadiliko haya yanahitajika haraka ili kupunguza athari za mazingira za mifumo hii ya chakula na za mabadiliko ya tabia nchi. Lengo kuu ni kwamba watu wote haswa walio hatarini zaidi wapate fursa sawa ya lishe bora kupitia kilimo endelevu na chenye mnepo na mifumo bora ya chakula. Mwisho wa habari kwa ufupi. Kwako Assumpta.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutakupeleka nchini Somalia. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government and business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina.
Kesho nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni uchaguzi mkuu, ikiwa ni tamati ya kampeni ambapo Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini humo MONUSCO umeshiriki kwa kusafirisha sio tu vifaa vya uchaguzi, lakini pia kuelimisha wananchi jinsi ya kukabili na kuzuia habari potofu na za uongo, kwani ni tishio la amani na usalama. Mwandishi wetu jimboni Kivu Kaskazini nchini humo George Musubao amezungumza na wanufaika wa mafunzo hayo kuona ni vipi yamesaidia kuepusha zahma. Kwako George.
Kwa majina naitwa Diane Kasomo na mimi nakuwa mwanafunzi kwenye ESC Beni.
Dada, kuna mfano gani wa habari potofu ama ya uongo ambao umeishi wewe mwenyewe hapa mjini Beni?
Hapa mjini Beni kuna habari nyingi sana za uongo ambazo zinasambazwa na watu wenye nia mbaya. Mfano, miaka iliyopita hapa mjini Beni tuliambiwa ya kama wale watu wa ADF wanaochinja watu ya kama wamefika mjini Beni. Na watu waliposikia ya kama wale watu wa ADF wamefika mjini Beni, walikamata njia na kuanza kukimbia, na ilikuwa vula kali ambao watoto waliteremuka kwenye vula na mpaka leo hatujawahi kuwaona, ambao wengine walifariki na mpaka leo hawatorudi tena, na ilisababishwa na habari ya uongo iliyosambazwa na watu wenye roho mbaya ya kusema ya kama wa ADF tena wameingia mjini Beni.
Sasa mafunzo ambayo mliyapokea, utaweza kutueleza kwa kifupi tu mliyapokea, nani ambao waliwafunza kupiganisha ile habari potofu, na je, ile habari imekusaidia, mafunzo hiyo imekusaidia?
Ndio tulifunzwa naye Baba Jatobi Okala anayekuwa mmoja wa MONUSCO. Alikuja akatufundisha kutuonesha namna gani unaweza kujua hii habari ni ya uongo ama ni ya ukweli. Namna ya kwanza alituonesha nani alisaini habari na hiyo habari inatokelea wapi na inakuwa na tarehe gani. Ukaweza kuona ile vitu vitatu hapo utajua hii ni habari ya uongo ama ni habari ya ukweli.
Mimi ni mwandishi wa habari kwa vyombo nyingi hapa barani Afrika na katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananiita Jerome Hassan Kiahwere.
Kwa wakati huu wa kampeni za uchaguzi nchini DRC, mafunzo haya kuhusu habari potofu na habari za uongo yalikusaidiaje?
Unajua, wakati huo wa kampeni ni wakati ambao kila mtu anakuja na maoni yake tofauti na habari tofauti, hasa sana habari za uongo zimezabaa sana katika mitandao na katika miji mbalimbali tofauti katika mji wa Beni na hasa sana katika viunga mbalimbali ambavyo vinaunda mji huo. Na mafunzo haya yamenisaidia sana kwa sababu tumefunzwa namna ya kutambua uongo na namna uongo unasambaa sana katika mitandaoni na fununu mbalimbali ambao bado watu wanaendelea kutumizia kuchafua watu wengine. Na wakati tulipata mafunzo haya, mimi binafsi nikiwa mwandishi wa habari nimetoa mambo karibu 20 ama 25 ambayo ilinigusa mimi hasa sana wakati kuna kuwa fununu mbalimbali kutoka hata kwa viongozi wa serikali, wananchi, na hapo wametufunza namna gani kukabiliana na habari potofu ambazo zimekuwa zikizabaa sana katika mitandaoni mbalimbali na katika makinywa ya wananchi. Na hapo mimi nimekuwa kabisa shujaa namna kukabiliana na habari ambazo zimekuwa zikizambaa, hasa sana habari zile za uongo.
Kwa majina ni Ezai Liko, niko mwanaharakati kwenye vuguvugu la Lucha, Lutte pour le Changement. Mafunzo ambayo tumeweza kuyafata kuhusu uchambuzi na uchunguzi wa habari potofu na habari za uongo ilikuwa ya muhimu sana kwetu, kwani kwetu sisi wanaharakati ilitusaidia sana, kwani tuna kazi kubwa ya kuchunguza habari yoyote ili tuweze kuongoza population, na tulikuwa tukijikuta kwenye changamoto kubwa wakati tunapata information ya kuhusu sécurité ya inji ama sécurité ya mji wetu wa Beni. Unakuta kama watu ambao wameipartager kumitandao ama ambao wameenda kuisema ni watu ambao wana lengo lingine kuliko ambalo sisi tunataka.
viweze kusaidia raia wetu.
Sasa na kwako wewe kibinafsi, kabla baada ya wewe kupata mafunzo, mbele upate kushiriki kwa ile mafunzo, je, yalikuwa yamekufikia kuanguka ndani ya habari potofu ama habari za uongo ndani ya mitandao ama kupartager ama kushuhudia ujumbe fulani ambao ni habari ya uongo ama potofu?
Unajua, jiji la Beni linapitia changamoto kubwa ya ukosefu wa usalama na kuna habari nyingi ambazo zinazunguka ndani ya hii region. Saa zingine ni mtu ameona askari jeshi wake wanavuka, wanabeba vitu kwenye kichwa, anaandika kwenye mtandao mu namna ya kuzani kama anaweza kualerte viongozi, lakini ana alerte namna yeye ataalerte, atasema kama nimeona wa ADF wanapita. Na wewe ukianguka kwa hiyo information tulikuwa d'habitude tunapartage kuzani kama ni kuweza kualerte viongozi, lakini kumbe ilikuwa kuogopesha tena watu zaidi, na ni askari jeshi wetu ambao wiko wanajideplace kwenda kuangalia kupigana adui. Hizo ni changamoto moja moja ambazo zilikuwa zikitupata, na kisha baada ya hii mafunzo tumejua kuna vitu vimoja vimoja ambavyo tumeweza kuvijua sasa, tumefunzwa ambavyo vinaonyesha kama habari hii ni ya uongo ama ni ya kweli. Na mimi binafsi imenisaidia sana, na nadhani kama baada ya hii mafunzo kabisa sianguki tena kwenye mitego ya kuweza kufanya partage ya habari za uongo na habari potofu.
Naam, hapo aliposema partager anamaanisha kusambaza, yaani hatoweza kusambaza tena habari potofu. Shukran sana George Musubao kwa mada hiyo, na zaidi ya yote MONUSCO kwa mafunzo hayo kwa wanafunzi, wanahabari na wanaharakati. Na sasa basi ni mashinani, nampisha naibu mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, Anita Kiki Gbeho, akizungumza katika maadhimisho ya kilele cha shindano la kwanza kabisa la sanaa ya sauti na filamu nchini humo linalohusu haki za binadamu.
Art is a powerful medium
Sanaa ya sauti na kuona au filamu ni nyenzo yenye uwezo wa kutafsiri haki za binadamu katika maisha ya kila siku ya Wasomali wote. Sanaa pia inaweza kutumika kama kichocheo cha mazungumzo, ikikuza uelewa wa kina na kuthamini kanuni zilizowekwa katika Tamko la Kimataifa la Haki za Binadamu UDHR. Filamu fupi zinazoonyesha utamaduni wa Somalia ni uthibitisho wa kujitolea kwa Somalia kuendeleza na kulinda haki za raia wake, kufurahia urithi wao wa kitamaduni na uhuru wa kujieleza.
and express themselves freely.
Asante sana Anita Kiki Gbeho kwa ujumbe wako wa kukuza elimu na utamaduni kupitia sanaa. Basi na wahenga walinena, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nami sina budi kutamatishia hapa. Tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa habari nyingine, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili la habari na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork, Marekani.